Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu bwana, siku ya leo kuamkia tarehe 12, Fiston Kalala Mayele, huyu ni steka wa zamani wa klabu ya Young Africans, ametoka hadharani na kuweza kuwashtumu baadhi ya viongozi wa Young Africans ambao wanamuonea wivu au wanamuombea mabaya kule aliko asiweze kufanikiwa kwa namna yoyote ili aweze kurejea katika kikosi cha Young Africans. Mayele amesema kwamba mmoja kati ya viongozi hao amesema hadharani, alimwambia kiongozi wa Azam kwamba Fiston Mayele kule Misri Pyramid hawezi kufunga na hana nafasi kwa vyovyote, lazima atarejea Tanzania kujiunga na klabu ya Young Africans. Mayele amechukizwa kwa kauli hiyo ya kiongozi huyo, lakini yote ya yote yakasambaa sana mtandaoni na baadhi ya mashabiki walizidi kumshambulia Fiston Mayele katika mitandao ya kijamii. Lakini uongozi wa Yanga haukuweza kukaa kimya, na Engineer Hersi, huyu ni rais wa Young Africans, ameweza kulifafanua hili jambo na kumjibu kiweredi Fiston Kalala Mayele, akasema kwamba hiki anachozungumza Fiston Kalala Mayele yawezekana ikawa ni kweli, lakini yawezekana isiwe kweli. Yawezekana ikawa ni kweli, lakini yeye kama mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye malengo makubwa, ni mchezaji ambaye anapaswa kujituma zaidi ili aweze kufika mbali, aweze kutimiza malengo yake ambayo anahitaji katika mpira wa miguu wa maisha yake. Hivyo basi asiwe mchezaji au mtu wa kushinda mitandaoni kuangalia comment za mashabiki wanazungumza nini, kuangalia comment za mashabiki wanapenda kitu gani na hawataki kitu gani. Kwa hiyo kutokana na zile comment ambayo amezipata Fiston Mayele kule Instagram zimemfanya yeye ashindwe kujicontrol hisia zake na kuweza kuongea maneno ambaye hana ushahidi nayo direct, yani hana ushahidi naye moja kwa moja, na hivyo ikasababishia taharuki kwa wapenda michezo na mashabiki wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania na kuweza kumshambulia kwa maneno makali, na yeye yale maneno yakaweza kumdisappoint. Kwa hiyo kutokana na haya maneno, Fiston Mayele akiwa na hii tabia ya kusikiliza mashabiki wana comment nini, basi hatoweza kufikia malengo, kwa sababu muda mwingi atasikiliza mashabiki, na huwa mashabiki, kuna mashabiki wanampenda na kuna mashabiki ambaye hawampendi. Katika mashabiki kuna mtu anampenda bila kufanya kitu chochote, halafu kuna mashabiki wanampenda Fiston Mayele kwa kazi nzuri ambaye anaifanya. Kwa hawa watu siku zote mawazo yao, malengo yao hayatakuwa sawa hata siku moja. Kila mtu anaweza akatoa maoni yake anavyojisikia mtandaoni, na ndio maana kuna uhuru wa mitandao. Kwa hiyo yeye asibezi kuangalia komenti za mashabiki hadi aweze kucomplain na kuongea maneno mazito kwamba Young Africans wanamsema hivi, wanataki maendeleo yake. Hapana, hakuna mtu ambaye umeweza kumsaidia au umeweza kuisaidia klabu ya Young Africans hadi ilipofikia, alafu tuseme hatutaki maendeleo yako, kwamba ina maana kwamba wewe kama Pyramid hukuweza kufanya vizuri, ukija Yanga hutoonyesha kiwango chako kile ambacho tunakijua, kwa sababu tayari ushashuka. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anahitaji kumchukua mchezaji ambaye hapati nafasi kwenye timu yake. Ina maana utaleta mzigo ambao utakuja kuongeza mizigo zaidi katika kikosi. Fiston Mayele alichokifanya yupo sahihi kwa mawazo yake, lakini hayupo sahihi katika maendeleo ya mpira na mtu ambaye mwenye malengo makubwa katika maisha yake ya kisoka. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi, akasema namshauri Fiston Mayele asifate komenti za mashabiki, afanye kitu ambacho yeye anapenda, asifate kitu ambacho mashabiki wanapenda. Watamharibia karia yake ya mpira haraka sana endapo akifata komenti za mashabiki. Hayo ni mawazo tu ambayo ameyatoa Engineer Hersi. Wewe unaonaje kwa Engineer Hersi kuweza kumshauri Fiston Mayele huo ushauri kwamba yeye angalie mambo yake yanaendaje, bali asiangalie komenti za watu wanataka nini? I say, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.